Tangia tarehe 30 kuja tarehe 1, 2 na leo, Mamlaka ya Hali ya Hewa tumeendelea kutoa taarifa kuhusiana na mwenendo wa kimbunga Hidaya, ambapo kufikia leo kimbunga hiki kimeimarika zaidi kwa maana ya nguvu yake ya kimbunga, lakini pia kwa maana ya kusogea pwani ya nchi yetu. Mpaka jana usiku kilikuwa bado hakijafikia kimbunga kamili kabisa, lakini kufikia asubuhi ya leo kimefikia kimbunga kamili kabisa, kwa maana ya kwamba ile mkandamizo wa hewa katikati ya kimbunga umeshuka sana na kufikia kiwango cha 979 ambacho ni kiwango kidogo, lakini vile vile upepo mkali umeweza kufikia kipimo cha 130 kilomita kwa saa. Kwa hivyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kimbunga kimeimarika. Tunaendelea kufanya uangalizi na uangazi wa karibu, na kama nilivyosema, kwa taarifa na takwimu za asubuhi saa 3 ya asubuhi Afrika Mashariki hapa Tanzania, kimbunga kilikuwa bado kinaonekana kipo takriban kilomita 400 kutoka pwani ya Mtwara, lakini kinaendelea kuja taratibu kuja upande wa pwani ya nchi yetu ya Tanzania, na matarajio yetu ni kwamba kitaendelea kusogea na ndipo tutakapoanza kuona yale madhara yake yakiendelea kuongezeka kwa maana ya upepo mkali na ongezeko la mvua kubwa. Vile vile tathmini imefanyika ya kimahesabu na inaonekana kwamba kitaendelea kuendelea tarehe 4, tarehe 5, na tunatarajia kwamba mpaka kufikia tarehe 6 kitakuwa kimekuisha nguvu kabisa. Mapendekezo ya kwanza na ushauri wa kwanza kabisa ni kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri na tahadhari zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, kwa sababu tunaendelea kutoa taarifa kila siku, na sasa hivi kutokana na hiki kimbunga tutakuwa tunatoa mrejesho kila baada ya masaa 3, na pale inapobidi kutoa taarifa hata kabla ya hayo masaa 3 tutafanya hivyo. Lakini vile vile miongozo na maelekezo yanayotolewa na viongozi wetu wa serikali ni muhimu sana yakazingatiwa. Lakini kwa wale watumiaji wa bahari kwa kipindi hiki, tunaomba wachukue tahadhari kubwa na ikiwezekana kuepuka katika hayo maeneo kama hakuna sababu ya msingi.